Hayo tunaarifiwa kwamba wito umetolewa kwa wanawake kuwania nafasi za uongozi mwaka 2027 na kujihusisha katika miradi ya maendeleo inayoendelezwa na serikali ili kujiendeleza kimaisha. Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo ametoa wito kwa wanawake kuungana katika kukabiliana na maovu yanayoendelezwa katika jamii dhidi ya wanawake, huku seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu akikashifu visa vya utovu wa usalama nchini, akiitaka serikali kuhakikishia wananchi usalama wao.
Ni kongamano la wanawake lililowaleta pamoja viongozi wa kanisa na jamii kujadili nafasi ya mwanamke uongozini na katika maendeleo ya kitaifa, huku wakiangazia changamoto wanazozipitia wanawake katika jamii, wito ukitolewa kwa wanawake kuwania nafasi za uongozi serikalini. Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo amesikitishwa na ongezeko la visa vya unyanyasaji wa wanawake, akiwataka wananchi kuungana katika vita dhidi ya visa hivyo, huku akiwataka wanawake kuhakikisha wananufaika na miradi ya serikali ili kujiimarisha kimaisha.
I've come to join with the fellow women to speak about the evils which are there, and we speak together with one voice and say no to violence, no to molestation of children, no to evil things like raping, no to things like killing women and girls because of their gender, which is femicide.
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu amekashifu vikali visa vya utovu wa usalama ambavyo vimeendelea kushuhudiwa nchini, akibaini kuwa serikali inapaswa kuhakikishia wananchi usalama wao.
Every citizen has a right to be protected, to be protected and to feel safe and to feel secure. Me as a woman, not even as a senator. Yes, I have bodyguards, but those who don't have the bodyguards out there, and even now we've seen people being killed with their bodyguards there. This is bad, this is wrong, and this must stop. Actually, I condemn this in the most powerful, strongest way.
Huku haya yakijia, viongozi wanawake katika kaunti ya Kirinyaga wamejitokeza kukosoa uongozi wa gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru, wakimtaka kustaafu baada ya kukamilisha muhula wake mwaka wa 2027, wakimsuta kwa kuendeleza ufisadi katika kipindi chake cha uongozi.
We are here to say no to politics of duping. We are here to say no to the wrong intentions when you are voting for leaders. How can we vote for you and we do not know? 1.6 billion of development per year. For 7 years, where have they gone?
Wamepinga uwezekano kwamba Waiguru atawania nafasi ya seneta wa kaunti hiyo, wakibaini kuwa ananuia kuzuia uchunguzi kufanyika kuhusu utumizi wa fedha za kaunti, wakiongeza kuwa ni wakati wa viongozi wengine kupewa nafasi ya kuongoza kaunti hiyo.
Na lakini ni nini hii inamfanya aitishe kiti ya senator? We are questioning because we are not fools. We are tired of her. Let her be out.
James Mwangi, Undugu TV.